Wa kiroho. Roho ya kukataliwa mwanamke inaingia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwenda kujiunga na wanaume na wanaume na wanaume, unajijaza. Ukishajijaza wewe ni kitu bure tu. Acha nikwambie, utahitaji uende kwa mtu, maana tunaambiwa malaya ni shimo kubwa kule chini. Utajitoa kwa shimo kubwa, unahitaji uitane, lazima uitane, utolewe. Na wewe ni yule sasa unaimbaga hapa, haleluya, tumwambie Bwana asante. Hutaki kuonekana unaombewa, unakufa hivyo. Unashikana na mwanaume anakutumia, unaachwa. Unaenda kuolewa kwa kina mtu, ukifika huko tu, ukiolewa na huyu mwanaume anakufa. Mnaona madhara ya kulalalala? Mnaona kuna madhara? Si kwamba tu itakunyima kwenda shule. Wewe kaa, si hutaki shule, kaa nyumbani tu. Osha vyombo, hakuna shida. Lakini ndani zaidi ya hayo kuna mambo ambayo tutapoteza. Hata umasikini inaletagwa na hii roho ya usherati, uzinzi. Wacha nitumie uzinzi. Uzinzi. Mtu jamaa, watu wao walikufaga na usherati, mababu zao walikufa na usherati. Iko ndani mwake. Yeye anakuja anacheza cheza na wewe, na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. Ulikuwa unaota mimi nikimaliza shule mimi nataka nikuwe sijui daktari, daktari utaisikiaga tu. Hiyo udaktari unasema utakuwa na kabisa, tuliona kabisa mpaka watu wanashuhudia. Wanasema huyu kijana, huyu anakaa, huyu vile anaenda vizuri atakuwa daktari. Lakini haifiki hiyo siku. Kwa sababu gani? Kuna mtu ulimkaribisha anaitwa mgeni, mgeni asiyealikwa ndani mwako. Huyu ndiye anapingana na kila kitu. Na ni lazima uje hapa tukuombee deliverance, tutoe hiyo mapepo kabisa mpaka iseme nimeenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusicheze na mambo ya kimwili. Biblia inasema dhambi zote zingine huwa zinafanywa nje ya mwili, lakini hii uzinzi inafanywa ndani. Hello. Nimeongea mambo makubwa. Nimeongea vibaya. Wacha tu niongee maana sitakuwa kesho naenda. Namaliza na nikimbie kwanza. Sawa eh? Lakini tupone, si ndio eh? Hatutaki mahali sisi tulipitia na nyinyi watoto wetu mpitie. Tuna Yesu kwa sababu tumeingia kwenda kujua siri ambayo inatumaliza sisi na itamaliza watoto wetu. Na ni vizuri kujua siri ili tuzuie. Ni bora kuzuia kuliko kuponya. Sasa wewe kama bado hujaingia, usiingie bado. Kama umeingia na unajua umeingia, wewe enda kwa pastor wako kisiri. Maana hiyo kitu itaongea, hiyo kitu itakaa ndani mwako, itaongea, iongee na masomo yako itaongea. Hata ukienda kupata lijambazi amekosa mwelekeo, anakuoa kwa sababu tu wewe tu ndio huyo uko hapo. Ama unaoa mwanamke ambaye hata kwanza hamkai, maana kuna kitu ndani mwako inapigana na hiyo madhabahu ya ndoa. Tumikia Mungu ukiwa msichana. Heshima ya msichana ambaye amemeremeta ama anapata sifa, hata utukufu wa Mungu unajaa. Akiingia mahali hakuna tu watu tu tuenda wazimu, tunamkuta tu tunamguzaguza, yani wewe tuchokora pale. Funga hiyo mdomo kwa jina la Yesu. Sikubali. Lakini wewe mwenyewe jiheshimu na wewe utaheshimiwa. Bwana asifiwe. Jiheshimu na wewe utaheshimiwa. Bwana asifiwe. Simama. Wewe ni Mungu.